Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mama Dangote.
Yep.
Kitu ambacho bwana akaweza kukisema leo siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Latifa, mjukuu wake wa kwanza wa kike anayempenda sana.
Yep. Sana. Huenda anaweza kuwa kuna wengine anawapenda, lakini ila huyu ndo anajionyesha anamkubali sana. Hata babake pia hivyo the same, kwa sababu Diamond ndo unaona anamuita kwamba my Miss World si ni nini, kwa anamkubali sana pia Mondi mtoto wake.
Yeah. Sasa tumeona kitu ambacho ameweza kukiandika baba wa mtoto. Yeye bwana ameweza kuandika, yani Diamond Platnumz mwenyewe, sio?
Okay.
Diamond yeye ameweza kuandika kwamba heri ya siku ya kuzaliwa mtoto wangu wa kike mzuri na mrembo Tiffah. Maneno pekee hayatoshi kueleza jinsi gani ambavyo nakupenda my Miss World. Anasema siwezi kusubiri kusherehekea siku yako hii ya kumbukumbu ya kuzaliwa Jumamosi hii. Anasema kamtagi pale Princess Tiffah. Kama leo ni Ijumaa, kesho Jumamosi.
Maana ni kesho ya.
Kesho kwa ndo anasherehekea, sio?
Yep.
So baada ya kusema hivyo bwana, huyo alikuwa ni Diamond mwenyewe. Sasa Mama Dangote yeye amekuja na kuandika huu ujumbe kwamba heri ya siku. Kwanza ameposti video, hebu tuangalie kwanza hiyo video hapo.
Okay.
Baada ya kuangalia video Mama Dangote akaja akaandika heri ya siku ya kuzaliwa Latifa Nasibu, mjukuu wa Mama Rose Royce. Hey.
Mjukuu wa Mama Rose Royce.
Kwa sivyo sio Mama Dangote tena.
Mama ndio sasa gari jipya kwa wasanii wote hawana, yeye tu mtoto wake ndo analo. Kwa hiyo inabidi mama aendelee kujivunia, kujisifia Mama Rose Royce kwenye ubora wake.
Anasema Princess Tiffah, bibi anakupenda sana. Anaburudika kwamba anaburudika na nyimbo ya hiyo kutoka kwa babake Diamond Platnumz. Yaani maana yake alikuwa na maisha Tiffah anaburudika
Tiffah anaburudika na nyimbo ya hiyo waiona hiyo Simba kama Simba.
na nyimbo ya hiyo kutoka kwa babake Diamond Platnumz. Huyu hapa akaja akasema mashallah, Mwenyezi Mungu amkuze vyema my Miss World. Umeingia sasa kwamba we love you so much bibi. Happy birthday to our only princess. Sasa kwamba roho ya Simba happy birthday. Kwa sasa kwamba hatari na nusu. Kwa sasa kwamba happy birthday beautiful Tiffah. Kiboko ya shogangu. Anasema bibi I love you. Kwa sasa kwamba mbona kama anatambika mizimu. Watu wako wana dhambi.
Hizo nguo ni hatari kama anatambika mizimu. Ni hatari sana. Kawaida utani, jokes nini, maisha yanaendelea kama kawaida. Kawaida sana. Maisha si ndo haya yalivyo.
Kweli.
Yep.
Bwana, maisha ndo haya yalivyo. Huyu hapa mwingine anasema kwamba baridi South Africa ni balaa, lazima avae hivyo.
Hizo nguo za kuzuia baridi kidogo nini. Watu wanasema kwamba hizi nguo mbona kubwa sana. Kweli ni za Tiffah kweli, hao walinunulia za kukua nazo. Baridi sometimes mnatoka mtoto anakuwa anavaa wakati wa kulala unavaa nguo kama hizo kuweza kuzuia baridi. Mazingira na baridi yanatofautiana jamani. Ukiona kwenu kuna joto, basi mazingira mengine bondeni kule South Africa kuna baridi la kutosha kwa sasa.
Umeingia saa kwamba kumbe South Africa nako ni baridi eh? Kwa saa kwamba ni hatari, watoto lazima wavae hivyo, sababu bila hiyo nguo magonjwa yatawasumbua sana.
Okay.
Kwa saa kwamba mambo ni moto, mambo ni fire. Kwa saa kwamba happy birthday my Miss World. Kwa saa kwamba happy birthday mtoto wa Simba. Kwa saa kwamba happy birthday to Princess Tiffah. Kwa saa kwamba hayo manguo sijamuelewa kabisa.
Hajayapenda.
Wabongo bwana.
Hizo nguo za bei unakuta hata hizo nguo kwanza kuzipata tu kwanza ni kazi. Hizo nguo hizo unaanza unaambiwa hata sifa yake kwanza inaleta joto la hatari kama wakati wa baridi, unakuta hata milioni 2, milioni 6, alafu unaanza kusema kwamba hujazielewa. Nguo za kitajiri hizo ndugu yangu. Za kishua
Yaani na mtu mwepesi mwepesi uweze ukazipata hizo nguo.
kabisa.
Mavitu ovyo ovyo ndo aga na bei ya matajiri.
Inakuwa na bei sana ya matajiri wanavaa nguo za hivyo nini. Alafu unakuta kina gharama sana. Alafu wewe zile nguo zako unazoziona ni kali, wenyewe hawavai.
Wewe unaweza kuchukua kwamba hizi za nini sasa mimi wenyewe ndo wanavaa, afu zina umuhimu wake.
Huyu mwingine anasema kwamba more life, kwa sababu kwamba happy birthday T, kwa sababu kwamba mjukuu wa bibi. Mwingine anasema kwamba happy birthday princess, kwa sababu kwamba kama baba yake tu. Mwingine anasema kwamba happy birthday princess Tiffah Dangote. Anasema kwamba anasemaje? Anasemaje huyu? Keki zenu tutakata leki doleti, alafu zitarushwa live Wasafi, maana mna share birthday na Princess Tiffah. Okay, amemtagi pale jamaa yake ambaye anaye pia anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa.
Okay.
So akamwambia keki zenu zitakatwa pamoja alafu zitarushwa live Wasafi kwa sababu mnasherehekea siku moja na Tiffah.
Mtoto wako ni nani kwanza ashirikie na Tiffah? Yaani arushwe live na Tiffah.
Anasema kwamba Tiffah kama Tiffah, happy birthday. Umesema kwamba kuna hewa, nimeisikia.
Hewa.
Sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba happy birthday pacha wa mama Dangote. Kwa sababu kwamba anampenda sana mimi Tiffah jamani. Kwa sababu kwamba huyu mama anatamani awe kijana afanye ukahaba wake.
Nice, eh? Sana mambo. Huyu mama watu heshima, unamvunjia heshima mzee kama huyo.
Maana gani?
Mama kabisa, alafu naanza kumuita hivyo.
Kwa sababu kwamba nimecheka sana hiyo tracksuit.
Jamani.
Sijui ya Chibu, sijui kajipatia wapi aisee. Mwingine anasema kwamba anasemaje mjukuu wa bibi, kwa sababu kwamba happy birthday. Kwa sababu kwamba happy birthday. Kwa sababu kwamba happy birthday Tiffah. Kwa sababu kwamba happy birthday mjukuu kipenzi wa mama Dangote. Mwenyezi Mungu akukuze vyema zaidi.
Kipenzi cha mama Dangote na Simba na Zaize Boss Lady. Na Mwenyezi Mungu akulinde na ukue katika afya njema.
Mtu mmoja anasema happy birthday mrithi wa halali.
Wa mali za Diamond Platnumz sio halisi halali, hata kwa maana yake hata kina Nillan pia hayumo.
Kwa wengine ni
Wote ni wa mali za baba.
Mwijaku anasema Diamond bado, yaani maana yake Diamond akija kuoa mwanamke alafu akafunga naye ndoa, wale watoto ambao atawazaa eti ndo watakuwa walisi wa halali.
Watoto ndo wanakuwa watoto wa ndoa halali.
Halali kutoka na dini ya Kiislamu.
Sasa wale watakuwa kwa lakini wale watoto ni haramu.
Kwa maana yake sasa, yani maana yake mimi kitu ambacho nataka kujenga hoja kwenye mali vipi?
Hata kwenye mali sasa pale, kwenye mali si maana yake kwa kulingana na dini, wakienda kidini yule ambaye wa kwenye ndoa ndio wanakuwa ni watoto halali wa kumiliki zile mali za baba. Kwa hiyo wale wengine wanakuwa waonewe tu huruma, kina Tiffah, kina Hamisa, watoto wa Hamisa, mtoto wa nje.
Mimi nadhani hata serikali, si ndivyo?
Yaani serikali labda
Maana yake sasa serikali itasema ana mwanamke mmoja.
mmoja amefunga naye ndoa kidini, si ndio hivyo yani?
Wewe ipo ndio. Kwa sababu nasema mwanamke wako wa ndoa.
Ndio ana halali ya kumiliki mali zako. Kwa hiyo ndio hivyo kabisa. Kwa hiyo Diamond atakuja asababishage mgogoro mkubwa sana, mgogoro mkubwa sana sana.
Ana shughuli pevu.
Kwa hiyo inabidi hapo atapofikia point ya kufunga ndoa aanze kuwa anaandika kila siku, anakaa mezani, anatumia muda wake, anaanza kugawa.
Awagawanishe.
Unajua kugawa mali, mwanasheria wako awepo, anakuwa anaanza hii hapa itakuwa iende hivi, hii iende hivi, alafu anatulia.
Lakini kama tupotoa tamko.
Kwa hiyo ipo siku imefikia Mungu, mauti yamemkuta, zinaitwa tu mwanasheria sasa kwamba mali hizi ni za Dylan, hizi ni za Nillan. Hivyo anagawa mambo fresh.